Mbele yenu ni timu ya management inafanya ziara maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupitia kuangalia changamoto na maendeleo ya miradi na kadhalika. Kwa mujibu wa ratiba yetu saa hizi ilikuwa tuje hapa Bulongwa kuweza kuona maendeleo ya huu mradi.
Lakini niseme tu mradi unaendelea vizuri kama mnavyoona. Mafundi wote wako site. Kama tunavyoona tupo kwenye hatua ya kupaua, lakini pia wanaendelea na kupiga lipu ndani, ndo kazi zinazoendelea. Na nishukuru tu kamati kwa wajumbe ambao wapo. Tunapeana ushirikiano pamoja na viongozi wengine wa vijiji kwa namna ya kazi inavyoenda. Hata leo hapa wananchi tulikuwa tumewakosa, lakini kamati hii pamoja na watu wachache waliokuja tukafanya kazi ya kutreat mbapo. Kwa hiyo toka asubuhi tulikuwa tupo hapa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo wanajitoa sana. Labda changamoto ambayo ipo niseme tu ni moja, ambayo baada ya kuwabaini wale wengine kwenye tatizo lile tuliwatoa, tukaomba watu wengine waingie kwenye kamati, lakini wanaogopa kuja, na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi pia aliandika barua kujiuzulu. Lakini wajumbe hao waliopo na wengine ambao leo wameitwa kwenye kazi maalum ya mitihani Makete, wakasema sisi tunaendelea kufanya kazi madam tu tuhakikishe jengo linaisha. Kwa kifupi niseme tunafanya kazi vizuri, tunaendelea nayo, tunapambana ili tuweze kufanya vizuri na at least tuweze kufikia malengo.
Hali haikuwa nzuri. Hali haikuwa nzuri, lakini tunashukuru sana mtendaji na mheshimiwa diwani na timu nzima, mmefanya kazi vizuri. Naomba tujipigie makofi kwa kweli. Tujipigie makofi kabisa kwa kazi nzuri mlioifanya. Binafsi kama mjumbe wa timu ya CMT hii, mimi nishukuru sana kwa kazi nzuri. Na niseme tu kwamba mtendaji umesimamia vizuri. Na mtu akifanya vizuri kwa kweli tunamsifia. Mimi nafikiri mnakumbuka tulipotoka kule juu. Na kwa namna ya pekee kabisa mimi nikikupa 20,000 hapa kwa kweli itakuwa sijapungukiwa popote. Umefanya kazi vizuri. Asante sana. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Nataka watu wanaofanya kazi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Kweli na wiwa kweli, mimi najisikia vibaya sana. Wenzangu nafikiri hata tukotoka huko mmeniona. Niko very impressed na mtu anajicommit kufanya kazi na anafanya kazi.
Natamani kwamba kama kwenye hii miradi watendaji wote watakuwa na kasi hii, kwa kweli itatuondolea mapungufu ambayo hayana ulazima wa kuonekana. Na kwa sasa hivi, kwa sababu tumeshaongeza nguvu ya watendaji wa walezi wa hizi kata, tukiwa sasa na mlezi wa kata ambaye anajitambua, akaungana na mtendaji wa kata ambaye anajitambua pamoja na hizi kamati, kwa kweli maendeleo kwa hii miradi yataenda kwa kasi. Na ukizingatia tuna miradi mingi ambayo inatakiwa itekelezwe kwa muda mfupi. Maana tukizungumzia mwaka wa fedha almost tu, yani tunaenda kugawa. Tumeshamaliza robo ya kwanza, tunaenda robo ya pili. Tumebakiza almost robo tatu tu, lakini hii miradi itakiwa ikamilike ndani ya mwaka wa fedha, na mingine ishapita na deadline kabisa ya ukamilishaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii tuchukue kama modo kwa miradi mingine ili kuhimiza wenzetu. Tushapata mfano, tumepitia pale Lupalilo, tumeona pale sekondari wenzetu zile milioni 20 ambazo tumewatangazia juzi pale, tumefanya kikao pale ukumbini. Wenzetu washamaliza msingi, wanaendelea kujenga msingi pale pale nani Lupalilo sekondari. Sasa tukija tena hapa tukiona mfano mzuri kama kwa kweli ina impress.
Kiukweli sehemu nzuri huwa tu ina mambo mengi zaidi ya kupongeza. Nimpongeze pia Mheshimiwa Diwani. Kiukweli siku ile ulikuwa umepaniki, lakini leo si unaona tunafurahi. Sehemu yote ukifanya vizuri. Yani hakuna mtu anayegombeza sehemu ambayo imefanyika vizuri. Labda awe na matatizo yake mwenyewe. Kwa hiyo nikupongeze sana na kasi hii sasa iendelee hivyo hivyo. Tuchape mwendo. Tumepewa mradi, tumepewa fedha kusimamia, tupangane vizuri, tuende hivi kama tulivyoanza mwanzo mwema. Mwanzo mwema unavuta na bahati nyingine, kwa sababu fedha inafuata fedha, si ndivyo?
Ndio.
Ukifanya vizuri utaongezewa mambo mengine mazuri. Kwa hata wananchi wote macho yako kwenu, kwa maana mnasimamia kwa niaba ya wananchi. Tujitahidi sana, timu ni nzuri, tuendelee kuchapa kazi. Kwa hiyo tukienda kwa kasi hii, wilaya itaendelea kung'ara na tutaendelea kupata miradi mingine mizuri zaidi ya hii. Hongereni sana sana sana.
Kushinda na mbao, kutreat mbao hapa na kushinda na mafundi. Kwa hiyo hata nyinyi wenzetu na wataalamu wengine tunawakaribisheni sana. Na tunawapongeza sana kwa kufika hapa. Nimefurahi kumpata kijana mwenzangu hapa, mwananchi ambaye anakuwa mlezi wa kata.
Wananchi mwenzako
Ai, mwananchi mwenzangu. Kwa hiyo mtendaji kijana, mwananchi mlezi wa kata kijana, diwani kijana, nadhani mambo yataenda.
taenda vizuri.
Kwa hiyo tuondoe mashaka, ofisi ya mkurugenzi Kazi hapa sasa hivi inaenda vizuri. Kwa hiyo hatutaingiza mwanakamati mwingine zaidi ya hawa waliopo, kwa sababu tumeshajifunza tatizo lilikuwa wapi na tumeshalimaliza. Kwa hiyo tunaendelea na kazi.